Amen.
Nami namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa Friday tulipokuwa tunakuja mkesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambia mzee naenda kesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia kumbuka ile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilikuwa inahitaji fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo usiku baba akasema huwezi kesha hapa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukafungiwe nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ukose chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitoka usiku, Bwana Yesu asifiwe. Vile nilifika kwa nyumba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipata amepata zile fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipata hiyo jambo, yani ni kama imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa mgonjwa mzee wiki mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona hiyo hali imemfinyilia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thursday usiku, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nimpeleke hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia we si mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nika SMS baba kitu saa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba akanitumia maombi, si labda alinitumia mapema, mimi niliona saa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia baba amesema uinue mikono na uombe maombi 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaumwa na kichwa, mwili iko uchungu na hawezi amuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile aliomba yale maombi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nimesikia kitu imetoka sijui nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina uchovu tena na mimi si mgonjwa na hakuna kitu inaniuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiweni sana.
Amen.